Nyakati za furaha za El Nino. Katika historia adhimu ya soka, kuna wachezaji fulani huacha alama zisizofutika mioyoni mwa mashabiki wa soka. Mojawapo wa nyota hao ni mshambuliaji wa Kihispaniola Fernando Jose Torres Sanz, El Nino. Hii ni kutokana na kiwango chake bora cha kufunga mabao mengi akiwa bado mchezaji kinda. Ndiye sababu alipachikwa jina la El Nino, The Boy, jina ambalo amedumu nalo katika maisha yake yote ya soka. Nyota huyo alizaliwa mnamo Machi 20 mwaka 1984 huko jijini Madrid, Hispania, akirithi mapenzi makubwa ya kishabiki ya kuishabikia Atletico Madrid kutoka kwa babu yake. El Nino alikuwa mmoja wa wachezaji watatu vijana ambao walipata fursa ya kufanya majaribio ndani ya Atletico Madrid na kufanikiwa katika majaribio hayo na kujiunga na klabu hiyo, hapo akiwa na umri wa miaka 11 pekee. Mnamo mwaka 2001 akiwa na umri wa miaka 17, Fernando Torres alicheza mechi yake ya kwanza akiwa mchezaji wa kulipwa akiwa na Atletico Madrid kwenye mchezo dhidi ya Leganes. Alisema, "Nilikuwa na umri wa miaka 17 tu, ila ndio ulikuwa mwanzo wa kila kitu kilichokuja kwangu hapo baadaye." Pia aliendelea kusema, mambo mengi yalitimia wakati huo. Ilikuwa ndoto niliyokuwa nayo tangu nilipokuwa mtoto. Na wiki iliyofuata, yaani Juni 3 mwaka 2001, akiwa katika dimba la Carlos Belmonte de Albacete akifunga bao lake la kwanza kwa kichwa, na ndipo zikazaliwa zama mpya ambazo zilipelekea kupata unahodha ndani ya Atletico Madrid, na huku akitawala kwa kuwa mfungaji wao bora kwa miaka mitano mfululizo. Ilikuwa Julai 4 mwaka 2007, Fernando Torres alikuwa akiondoka Atletico Madrid na kuelekea Liverpool, huku akiongea kwa huzuni kubwa na machozi yakimlenga, "Ninajivunia, nitaendelea kuwa mwana Atletico popote nilipo. Moyo wangu utakuwa wa Atletico Madrid siku zote. Natumai hii ni kuonana baadaye na sio kwa heri." Torres aliwatumikia majogoo kati ya mwaka 2007 na 2011. Ndani ya misimu mitano akiwa na majogoo, aliongoza safu ya ushambuliaji ya majogoo kwa ustadi wa hali ya juu sana, huku akiwa simba mwenye njaa kali na uchu wa nyama. Aliifungia Liverpool mabao 82 kwenye michezo 142 bila kupata mafanikio yoyote yale, yaani aliambulia patupu. Ndani ya dakika 33 ya mchezo wa fainali za Euro 2008 ndani ya dimba la Ernst Happel jijini Vienna, Austria, pasi tamu kutoka kwa Xavi ilitumiwa vyema na Fernando Torres kumpita Philipp Lahm na kumfunga goalkeeper Jens Lehmann, bao ambalo lilibadilisha historia ya timu ya Uhispania milele, mechi ikiwa ni bao 1-0 dhidi ya Ujerumani baada ya miaka 64 kupita kikosi cha La Roja, ikiwa na maana ya The Red, walitawazwa rasmi kuwa mabingwa wa Ulaya. Fernando Torres alikuwa sehemu ya kikosi bora zaidi cha timu ya taifa ya Hispania kilichosheheni nyota kama Xavi, Puyol, Iniesta, Busquets, Pique, Silva, Villa, Casillas, Ramos na wengineo. Baada ya mashindano ya Euro 2008, Hispania ikiwa chini ya kocha Vicente del Bosque ilifanikiwa kufikia ushindi wa kilele ulimwenguni kwa kulitwaa taji la kombe la dunia 2010 nchini Afrika Kusini dhidi ya Uholanzi. Unakumbuka ile siku Fernando Torres aliyeibuka kifua mbele darajani baada ya kuilaza FC Barcelona bao 1-0? Hakika kabla dunia ilidhani kuwa huu ndio ulikuwa mwisho wa Chelsea, lilipigwa pira kubwa sana pale Camp Nou, huku Chelsea ikitumia sana mashambulizi ya kushtukiza. Hata hivyo, Chelsea ilipata bao la pili kupitia kwa El Nino baada ya kupigwa mpira mrefu uliomwacha Valdez na kufunga bao safi kabisa na kuwapeleka fainali. Wakati uliotarajiwa kwa miaka mingi na mashabiki wa Atletico Madrid kurudi nyumbani kwa shujaa wao Fernando Torres mbele ya watazamaji zaidi ya 50,000 kwenye uwanja wa Vicente Calderon Alisema, "Nilihisi ulikuwa wakati maalum zaidi ambao nimeishi kama mwanasoka na wapenda," alisema siku hiyo kwa mashabiki wa timu yake ya maisha Atletico Madrid. Ingawa tayari alikuwa ameshinda mataji kadhaa, kombe la dunia, ligi ya mabingwa na mengineo, lakini huzuni ilikuwa kubwa sana, kwani hakuwahi kushinda taji akiwa na timu ya Atletico. Ulikuwa mchezo wa mwisho kuchezwa katika uwanja wa Vicente Calderon ambao ulikuwa uwanja wa nyumbani wa Atletico Madrid kwa zaidi ya miaka 50. Torres aliifungia timu yake mabao mawili kati ya matatu kwenye mechi ya mwisho hapo Atletico Madrid walihamia katika dimba jipya la Wanda Metropolitano. Torres alibeba taji la Europa League likiwa taji lake la kwanza akiwa na Atletico Madrid. Ni katika fainali ya ligi ya Europa dhidi ya Marseille. Atletico iliifunga Marseille 3-0 na Torres aliingia uwanjani kuchukua nafasi ya Griezmann dakika za mwisho za pambano hilo na akakiinua kikombe pamoja na nahodha Gabi Fernandez. Kwa hisani na furaha kubwa alisema, "Ilikuwa ndoto yangu tangu nilipokuwa mtoto kushinda taji na timu yangu pendwa, na hii kumelifanya kuwa taji bora kwangu." Mechi kati ya Atletico Madrid dhidi ya Eibar, mchezo uliisha kwa sare ya 2-2, mabao mawili ya Atletico Madrid yakipachikwa na Torres. Ni mwisho wa hadithi tamu, alisema huku akibubujikwa na machozi mbele ya mashabiki zaidi ya 60,000. Aliwaaga kwa machozi yaliyoakisi furaha, huku uwanja mzima ukisisimka kwa kuliimba jina lake, na huo ukiwa mchezo wake wa mwisho akiwa ndani ya jezi ya Atletico Madrid. Agasti 23 mwaka 2019 alistaafu soka la kulipwa akiwa na klabu ya Sagan Tosu ya nchini Japan. Fernando Torres El Nino ametuachia simulizi bora za urithi ambao utagusa mioyo ya wapenda soka kote duniani na milele. Tumeshuhudia nyakati 10 za furaha za El Nino. Je, akiwa na timu ipi imekuvutia zaidi? Usisahau kutufollow, kusubscribe na kuweka komenti yako. Jina langu mimi ni Isaac Dickson.